Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtoto wa jirani yako ni mtoto wako. Popote pale utapomkuta anafanyiwa vitendo vya ukatili au atapomkuta anaashiria vitendo vya ukatili, basi una wajibu wa kumkataza. Tuwe na utamaduni wa kushirikiana na malezi kama walivyokuwa walezi wa zamani wanavyotulea. Hili ni jukumu letu kama sisi viongozi ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye kila anapopanda kwenye majukwaa basi anahimiza ukatili wa watoto na anahimiza maadili ya mtoto wa Kitanzania ili ufuatwe, ili nchi yetu iendane na wakati na tuwe na watoto bora ambao wataongoza nchi yetu hapo baadaye. Kwa kweli, kwa vile mtoto ni taifa la kesho na tunamtegemea kuwa viongozi wa taifa la baadaye. Kwa hivyo tujitahidini sana kuwalea watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanakuwa salama katika mazingira tofauti ambayo tuliokuwa nayo. Tunashuhudia baadhi ya watoto wetu wanajihusisha na mahusiano ya kimapenzi ya kijinsia moja. Ni imani yangu kwamba kongamano hili litajadili hali hii na kuja na mapendekezo ya namna ya kukabiliana na hali hiyo. Mtoto wa kiume akishaharibika basi huna vya kumfanya, utabaki unasikitika tu. Mtoto wa kike angalau unaweza ukasema huyu labda atatokea mume atamuoa, na yeye atakuwa mlezi, ataona uchungu wa mtoto. Lakini wa kiume tunamfanya nini? Tutabaki tunasikitika na tunapoteza watoto wetu wa kiume, tunapoteza hadhi zao. Kwa hivyo tujitahidini sana sasa hivi watoto wa kiume nao kuwa karibu nao, kuhakikisha wanakuwa salama katika mazingira waliokuwa nayo. Tujitahidini sana, tuwe na muda, kwani ukikaa na mtoto ukimweleza mazingira ambayo yaliyopo sasa na mazingira ambayo yalikuwa zamani, basi atakuelewa kama wewe mzazi wako. Tunaamini sana watoto wetu wote tunawapenda na tunawajali, na tunahakikisha kwamba watoto wetu tunapowaambia basi wanatusikiliza. Hasa watoto wa siku hizi wanajali sana mama zao na wazazi wao, kile wanachoambiwa basi wanakifuata. Kwa hiyo tutenge muda katika mazingira yetu kuwa na watoto wetu, kuwaeleza namna bora ya malezi, utamaduni wa Mtanzania ukoje, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanakuwa.
Wazazi wengi sasa hivi katika mazingira ya sasa wamechanganyikiwa, hawajui namna ya kuwalea watoto wao, watumie mbinu ipi ya kuwalea watoto wao. Na sababu kubwa ni moja, baada sasa ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na mwingiliano wa mila na desturi za mataifa mbalimbali, wazazi wamejikuta wamechanganyikiwa, hawajui sasa mtoto wangu namleaje. Wengine wamejikuta wamekuwa wakali kupita kiasi, anaona hii ndio njia sahihi ya kumlea mtoto wangu. Sasa matokeo yake unaweza ukamdhuru mtoto, ukamuumiza, ukamwathiri kisaikolojia, lakini ukamfanya akakimbia nyumbani. Tumeendelea kushauri kupitia mwongozo ambao tumeuzindua mwaka jana, mwongozo wa wajibu wa wazazi katika malezi ya watoto. Tumeendelea kushauri kwamba mpe mtoto mahitaji yake ya msingi. Usipompa mahitaji yake ya msingi, atatafuta mahali pa kwenda kuyapata. Akienda kuyapata huko, ndio mahali ambapo anaweza akarubuniwa, akajikuta ameingia kwenye ukatili. Hilo la kwanza. La pili, jitahidi kumlinda mtoto wako kwa kadri ya uwezo wako. 60% ya matukio ya ukatili yote yanayotokea katika jamii yanatokea majumbani kwetu, na wanaofanya matukio hayo ya ukatili dhidi ya watoto wetu, yakiwemo masuala ya ubakaji na ulawiti, ni ndugu na jamaa wa karibu wa familia. Anaweza kuwa ni baba mdogo, anaweza kuwa mtoto wa shangazi, anaweza kuwa ndugu yeyote yule amekuja nyumbani, umemheshimu, umempa nafasi ya kukaa nyumbani, lakini anawarubuni watoto wako, anawafanyia ukatili.